Again should not give you confidence that you can live without wrong.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kusikupe ujasiri kwamba unaweza kuishi pasipo kukosea.
Be careful.
Uwe makini,
Be careful.
uwe makini, uwe makini.
Be careful. Be humble.
Kuwa mnyenyekevu, mlilie yeye
Cry unto him and tell him to carry you every day.
na mwambie akubebe kila siku,
Because we are in the trouble world.
kwa sababu tuko katika ulimwengu wa dhiki.
We are in the trouble world.
Tuko katika ulimwengu wa dhiki.
What Bible said?
Biblia inasema nini?
Ajizaniaye kuwa amesimama asifanyeje? Angazie fanyeje? Do you get it? Anasema aangalie sana. You know, sometimes when you're born again, you have too much confidence.
Unajua wakati mwingine unapokuwa umeokoka unakuwa na ujasiri sana
Like you're a person that you cannot wrong.
kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kukosea.
Be careful.
Uwe makini,
Because Jesus, we say, okay, fine.
kwa sababu Yesu atasema sawa.
You know, let me tell you.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay. Come, my son apostle. Come. Stand up. Like this. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
When you're born again,
Unapozaliwa mara ya pili
and you have a confidence in your salvation,
na una ujasiri sana na wokovu wako
that you pray hard, pray hard, read the word of God more.
kwamba ni mwombaji sana, unasoma sana neno la Mungu.
Are we together? So you have a confidence because you're born again.
Kwa hiyo una ujasiri kwa sababu umezaliwa mara ya pili.
Praise God, hallelujah.
Ni
So because, you know, ndo nasema kuna kiburi cha kiroho. Do you know what I'm saying? Eh? Yani, a man can see like, you know, and you finish everything. Yani. Praise God, hallelujah. Yeah. So the man who is born again, and he have a confidence because of his born again,
kwa hiyo mtu aliyezaliwa mara ya pili na ana ujasiri kwa sababu ya kuzaliwa kwake mara ya pili, mahusiano yake na Mungu yanakuwa hivi, nifuate.
the relationship with God become like this. Follow me. Become like this.
Yanakuwa hivi, nifuate.
Praise God, hallelujah. Praise God. Do you get what I'm saying? This relationship become like this.
Hayo mahusiano yanakuwa hivi.
So meaning,
Kwa hiyo maana yake
come. Stand up. Come, my son. I have to do it. No, no. Come near, here, here, yes. Are we together? I'm here. Do you get it?
niko hapa.
Stand up here. I want, the way I walk this following, I want to reach steps to hold this man, yeah? Okay? Come, move it.
Twende.
Do you get it?
Umeona?
Do you get it? I don't know if you see something.
Sijui kama umeona kitu fulani.
Meaning, example, I pray that this is like devil.
Maana yake nimemtumia huyu kama shetani.
Are we together? That he can come. There is a space here.
Kuna nafasi kwa katikati hapa.
There's a space here.
Kuna nafasi.
Because you have a confidence because you're born again.
Kwa sababu wewe una ujasiri na kuzaliwa kwako mara ya pili.
Are you what I'm saying? Because what? You are born again. Yaani wewe unajua kuna watu zamani wana ujasiri wa wokovu. Wa nini? Wa wokovu. Ikifika hatua kama wewe unavuta sigara, shikamoo. Salimina mapepo mimi. I'm telling you.
Nakwambia.
No, I'm telling you.
Nakwambia.
But
Lakini
fine. The man who is born again and he knows that he is not perfect, still, even though he's born again, but still he needs Jesus to carry him.
mtu ambaye aliyezaliwa mara ya pili na anajua sio mkamilifu, ingawa amezaliwa mara ya pili, lakini bado anamhitaji Yesu ambebe.
If you say, carry me, Jesus, you'll be walking like this.
Ukisema nibebe Yesu, itakuwa namna hii, atafanya hivi.
He will do like this. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He will carry you like this. Because you are saying, carry me.
Atakubeba hivi kwa sababu umemwambia nibebe, nibebe, siwezi, naomba unibebe, siwezi, nibebe.
Carry me. I cannot carry me. I cannot carry me. Even if you fall down here, still he will raise you because you are in his hand.
Hata ukianguka chini bado atakunyanyua kwa sababu uko mkononi mwake, uko mkononi mwake.
You are in his hand. Even if you fall down here,
Hata ukianguka chini hapa,
fall down here. Sleep down.
anguka.
Anguka chini, unajua kuanguka chini. Ehe. Do you get it? Are you what I'm saying? You what? Still what?
Because you said, carry me.
Kwa sababu ulimwambia nibebe.
Carry me.
Nibebe.
So, okay, fine. Why? No, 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 come, come.
Simama, simama, simama.
Because you said, carry me.
Kwa sababu ulisema nibebe.
You said, carry me.
Ulisema nibebe.
You said, carry me.
Ulisema nibebe.
Carry me, Jesus.
Nibebe Yesu.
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 This is the life that Christian we're supposed to live.
Haya ndio maisha ambayo Wakristo tunastahili kuyaishi.
Those, when you see Christian giving up,
Ukiona Wakristo wanakata tamaa ni kwa sababu
it's because they have confidence in born again.
wana ujasiri katika kuzaliwa mara ya pili.
They don't have inner relationship.
Hawana mahusiano ya kina.
So relationship is all about putting yourself low there.
Kwa hiyo mahusiano ni kujiweka kuwa chini, kwamba huwezi kabisa, hata ingawa umempokea, lakini bado unahitaji kuona mkono wako umekubeba.
That you cannot, even though you accept him, still you need to see his hand carrying you. Praise God, hallelujah. Lakini ukiwa tu kama hivi unatembea hivi namna hii, kakaa hapo unatembea. Anakuja, asante Yesu, asante Yesu. Ukiangalia tu, huyu bwana anacheza na wokovu, anachezea wokovu huyu. Atakuja mwenyewe atakubeba hapo. Akisha kubeba hapo, unaona wokovu hauna thamani tena. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I'm giving you something new that can help you.
Nakupa kitu kipi ambacho kitakusaidia.
If you say, carry me, carry me.
Ukisema nibebe, nibebe,
No, no. He will hold with his mighty hand.
atakushika kwa mkono wake wenye uwezo.
Even hata ukipigwa mitama kuanguka chini, kwa kuwa amekushika kwa mkono wake wa kuume, atakuinua, atakufutafuta. Watu wanashangaa, mbona huyu mtu sehemu fulani alianguka na kuaje? Mbona anaendelea kutembea? Umeshikwa kwenye mkono, kwa hurudi nyuma, hauwezi kustuck. So you are asking, why this man, Prophet Sanga, we are seeing him or things. Praise God, hallelujah. It's because my prayer, I'm crying unto him always.
Ni kwa sababu maombi yangu namlilia yeye kila siku.
I want only you to carry me.
Nataka we peke yako unibebe.
You know me, among all the sinners in the world,
Unajua mimi kati ya wenye dhambi duniani, mimi ni mtenda dhambi kuliko wao, na kuhitaji wewe.
me, I'm a sinner more than them. I need you. So I'm putting myself that what I need, what I need is one thing.
Kwa hiyo najiweka katika hali hiyo wakati wote. Ninachokihitaji ni kitu kimoja, ni wewe kunibeba.
You to carry me. If you can carry me, I mean there is no steps
Ukinibeba, ninajua hakuna hatua ninaweza kuipoteza.
I can lost. So this man, we have never seen places stuck.
Nasema huyu mtu hatujawahi kuona amekwama mahali popote.
It is true.
Ni kweli kabisa.
Things I started the ministry, no place we stuck in anything.
Tangu nilipoanza huduma hatujawahi kukwama mahali popote katika kitu chochote.
In anything. My faith remains strong.
Imani yangu imebakiwa kuwa imara, tumaini langu limekuwa imara, dhamira yangu imekuwa imara.
My hope remains strong. My focus remains strong. Why?
Kwa nini?
I put myself not as a holy person, but a man who is useless.
Nimejiweka mwenyewe, sio kama mtu mtakatifu, kama mtu ambaye hana maana kabisa.
I need only his hand to read me.
Nahitaji mkono wake peke yake unibebe.
I'm not putting myself like a man who knows to pray better more than one.
Sijiweki kama mtu anayejua kuomba kuliko mwingine yeyote.
Always in my city, I'm telling them. Even my son, I'm telling them.
Wanangu huwa nawaambia,
See, there are some people they know to pray more than me.
kuna watu wanajua kuomba kuliko mimi,
But there's a secret of my success.
lakini kuna siri kwenye mafanikio yangu.
There's a secret of the success, spiritual and the physical.
Kuna siri ya mafanikio kiroho na kimwili.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Sifu Mungu, haleluya.
Is because I put myself
Ni kwa sababu nimejiweka mwenyewe
out of living thinking like the people who understand the born again in the wrong way.
mbali na kuishi na kufikiri kwamba watu kama watu wanaoelewa wokovu katika namna isiyo sahihi.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I said, I need just your hand.
Na uhitaji tu mkono wako.
I cannot pray enough that can make me to stand.
Siwezi kuomba kiasi cha kutosha kunifanya mimi niweze kusimama.
No, no, no.
Hapana.
I don't have a better prayer that can make me to stand.
Sina maombi mazuri ambayo yanaweza kunifanya nisimame.
No, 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 I don't have that prayer.
Sina hayo maombi.
So in order me to be safe, carry me.
Kwa hiyo ili kwamba niweze kuwa salama, nibebe.
Carry me.
Nibebe.
Is my prayer every morning.
Ni maombi yangu kila siku asubuhi.
Jesus, I cannot pray enough.
Yesu Kristo, siwezi kuomba kiasi cha kutosha.
Even if I can spend from morning up to evening.
Hata nikitumia muda kuanzia asubuhi hadi jioni, maombi yangu hayawezi kunisaidia nisimame.
But my prayer cannot make me to stand.
Hapana.
But if you will carry me, even the time that I cannot pray,
Lakini kama wewe utanibeba, hata wakati ambao siwezi kuomba, nitakuwa salama.
I will be safe. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So you never see the person who allowed Jesus to carry him
Kwa hiyo hutamwona mtu aliyemruhusu Yesu ambebe
to stuck.
akikwama.
You never see.
Kamwe hutamwona.
You never see.
Hutamwona.
You never see.
Hautamwona.
Praise God, hallelujah. You never see.
Msifu Mungu, haleluya. Hautamwona.
Because this man, he said, carry me, I cannot.
Kwa sababu huyu mtu amesema nibebe, mimi siwezi.
Most of Christians, we have too much confidence in prayer.
Wakristo wengi tuna ujasiri sana kwenye maombi.
We think we can stand through our prayer.
Tunafikiri kwamba tunaweza kusimama kupitia maombi yetu.
No, no, no.
Hapana, hapana.
We cannot pray enough.
Hatuwezi kuomba kiasi cha kutosha.
Praise God, hallelujah. We can pray.
Msifu Mungu.
It's our duty to pray.
Ni wajibu wetu ndio kuomba,
But we cannot pray in the level. Praise God. You know,
lakini hatuwezi kuomba katika kiwango ambacho
praise God. Yeah. I don't know if so anyone here used to fast here 40 days dry without drinking and eating here inside.
sijui kama kuna mtu kati yetu hapa amewahi kufunga siku 40 kavu bila kula wala kunywa mahali hapa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You know, there's some confidence we can.
Unajua kuna ujasiri ambao huwa tunakuwa nao.
It's just a useless confidence.
Hauna maana yoyote.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why you see devil is dancing to the Christianity houses.
Ndio maana unaona shetani anacheza katika nyumba za Wakristo.
He's dancing there.
Anacheza huko.
Why?
Kwa nini?
They have confidence in what?
Wana ujasiri kwenye nini?
In prayer.
Kwenye maombi.
They forget one thing.
Wamesahau kitu kimoja.
Pray better you can,
Omba vizuri kadiri uwezavyo,
but don't forget a best prayer.
lakini usisahau maombi yaliyo mazuri zaidi ni kwamba Yesu, nibebe kwa mkono wako mkuu.
Jesus, carry me in your mighty hand. Hold my hand.
Shikilia mkono wangu.
I cannot.
Siwezi.
I cannot.
Siwezi.
I cannot carry me.
Siwezi.
I cannot pray enough
Siwezi kuomba kiasi cha kutosha
that can make me to stand.
ambako kunaweza kunifanya mimi niweze kusimama.
But if you hold my hand,
Lakini kama ukiushika mkono wangu, nitafika.
I will reach there. I will reach there.
Nitafika.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you will carry my hand,
Ukinibeba mkono wangu, ukiushika mkono wangu.
praise God, hallelujah. Are we together? Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
If you carry my hand,
Ukiushika mkono wangu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.